Tumieni. Nitumie fursa hii adhimu kuwasihi wananchi wote ikiwemo wakulima, wafugaji na wafanyabiashara na wenye viwanda vidogo na kati wa mkoa wa Singida na mikoa ya kanda ya kati na sehemu mbalimbali za nchi kujitokeza kwa wingi kuja kupata maelezo na fursa kutoka kwa wawakilishi wa mifuko na programu za uwezeshaji za serikali na sekta binafsi, pamoja na kupata uelewa na mafunzo kutoka kwa taasisi mbalimbali za sekta za umma na binafsi kuhusu masuala ya kiuchumi. Aidha, na waasa wananchi watakaopata huduma za mifuko na programu za uwezeshaji kuzitumia huduma za mfuko na programu za uwezeshaji kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na sio vinginevyo. Kama ni mikopo, itumieni vizuri na kurejesha kwa wakati ili iweze kukopeshwa tena na pia kutoa fursa kwa wananchi wengine wanaotaka kukopa. Ni matarajio yangu kuwa maonyesho haya yatawezesha wananchi kufahamu mifuko na programu za uwezeshaji zilizopo hapa nchini, kwa kuwa ninaamini mifuko na programu imejipanga vizuri kuelezea walengwa kuhusu masharti na vigezo vitakazovizingatiwa katika kutoa huduma na taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili wananchi waweze kupata huduma zao. Pia taasisi mbalimbali zinazosimamia au kutoa huduma mbalimbali za uwezeshaji zitoe ushauri kwenye changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kama vile urasimishaji biashara, masuala ya masoko, ufungashaji bora wa bidhaa, huduma za fedha, elimu ya ujasiriamali na huduma mbalimbali na udhibiti wa bidhaa. Lakini pia zipunguze urasimu kama niliouona pale. Yule mama amemaliza mkopo, anataka kukopa, sasa ni mwaka. Eti wanasema kwa sababu branch ya benki hiyo haipo. Kwa hiyo nadhani katika kipindi hiki mpaka tarehe 14 taenda kumpa siri hii Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ili angalau amkute yule mama amesogea kidogo. Kwa mkoa uko hapa. Ukirudi tena kesho kaangalia yule mama kama kero ile imeondoka. Maana tunaweza tukawa tunatangaza fursa, lakini ndani yake kwenye makoti humu tumefunga urasimu ambao unasababisha watu kama wale wanaojituma hawapati mikopo kwa haraka. Mheshimiwa Rais alishatuhimiza sisi viongozi tuondoe kero kwa wananchi. Sio kusikiliza, lakini tuondoe kero. Kero kubwa kuliko zote ni zile za watu ambao wanataka kufikia fursa ya kujitegemea. Fursa zipo, Mheshimiwa Rais ametoa, lakini urasimu unafanya wananchi wasifikie zile fursa. Sasa hii ni kazi yetu sisi viongozi kuondoa hizo kero, sio kusikiliza, kuondoa kero hizo. Naamini utatembelea mkuu wa mkoa siku mbili hizi ili angalau yule mama azungumze lugha tofauti atakapokuja naibu waziri mkuu tarehe 14.